Mtazamaji, karibu sana kwenye TV yako hii ya LTN Sports. Leo hii kama tumezuru kaunti hii ya Mombasa kwa ajili ya mambo ya michezo. Tunasema kwamba unajua LTN Sports ndio your sports arena. Manake hapa ndio tunakuletea mambo mengi sana ambayo yanajiri katika shughuli ya wanaspoti. Hivyo basi leo hii nina furaha kuweza kuwajuza kwamba ninaye mwenyekiti wa Federation kaunti ya Mombasa. Yeye mwenyewe atajisema jina na ni fursa ya kwanza kabisa tangu achaguliwe hapo mwezi wa 12 mwaka uliopita. Leo hii tunakutana na yeye ili tuweze kujua mengi kuhusu hali ya kandanda hapa kwenye kaunti ya Mombasa, nini yatendeka, na pia ndio vile vile bado mwenyekiti wa Congo Boys. Kwa hivyo kuna mengi sana ya kusimulia, ya kuzungumza. Hivyo basi ni karibu sana. Wacha tumpatie fursa hii aweze kujitambulisha kwa majina na atuambie mpaka sasa hivi nini inajiri kwenye kaunti hii ya Mombasa. Kwangu majina ni Nick Okello, karibu sana.
Asante sana Bwana Nick Okello, ni kuwa we do appreciate. Mwanzo, jambo la kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kukutana leo baada I think 5 months tangu tuchaguliwe kwenye hichi kiti. Asante sana. Mwanzo kitu kikubwa ambayo tumeshughulikia ni county league, ambapo tumekuja na mfumo wa ma youth league, ambapo each holidays, I think tulikuwa na holiday ya April, tukatengeza tournament ya under 13, under 15 ambazo they are recognized by FKF. Tumefuata mfumo wa FKF. Alafu pia tukaja na ladies team ambao we are supposed to tunaicheza in series, but today kwa sababu ya mvua mingi I think tumezi postpone to another weekend. Alafu pia for men I think tumekuja na ligi ya county league, ambapo good luck I think tumepata around 50 teams in county league ambazo ziko registered na they are all FIFA Connect. Hata I think today kuna baadhi ya hizi games za county zinaendelea. I think it's excellent kwa sababu tumeshafanya several meetings, kwa sababu theme yetu ambayo tulipochukua leadership tulisema tuna run mpira pamoja as FKF. Kwa hivyo FKF belongs to all of us, kwa sababu mi pia ni chairman wa Congo Boys. Kwa hivyo wenzangu ambao ni machairs pamoja na ma team manager tumeshirikiana pamoja kupeleka hii ligi yetu pamoja. Naam.
Congo Boys, tutafika kwa Congo Boys bila shaka, lakini bado nauliza kazi yako kubwa katika kaunti nzima ya Mombasa. Je, mpira ya wasichana mnakusudia kufanya nini?
I think tushaanza ligi yao ambao tutaicheza into series kwa sababu ya kusave ikichezwa into league form, yani every weekend itakuwa na challenge kwa sababu ya usafiri na several other issues. Kwa hivyo tulikubaliana na timu za wanawake kuwa tutaicheza in series, tutachukua one weekend kama ni Chaani, tuicheze from morning up to evening so that the other weekend after 2 weeks tuicheze Likoni from morning to evening. So that is our plan for ladies, ambapo I think tumesajili around 10 teams ambazo hizi they are coming from each sub county ya hapa Mombasa na zinaendelea vizuri. Zishacheza mara ya kwanza. It's supposed to be the second round today, lakini kwa sababu ya mvua tumezi postpone until next week. Naam.
Pia vile vile umesema kwamba sasa hivi kuna michuano ambazo zinaendelea, mtakuwa na 5 champions ambao wataweza kupiga huu uwe ni kama ni ligi yao, alafu tupate 001. Pengine mtakuwa mna zawadi nini, ama itakuwa ni vikombe tu kama kawaida na makofi, ama kuna zawadi zaidi kuweza kuwapa motisha vijana?
Asante sana. Naonavyo kama viongozi, I think ndio walikuwa nasema kuwa kiongozi ni mtu ambaye anatafuta sponsor. Kwa hivyo tumekaa na several kama hapa tumekaa na Kenya Maritime Authority, tumekaa na Kenya Ports Authority, tumekaa na Mombasa County ya Abdul Samad kama governor, tumekaa na Swahili Port and other kama Mombasa Maize Millers na Kitui. They have to come, they agree they are going to come on board. Tuangalie watasponsor nini so that this time I think we need to give a cash prize pamoja na trophy na best players na whatever category zote. Hii yote itawezekana kama hawa jamaa watakuja on board. Kwa hivyo sisi kama viongozi tunaenda mbio na mambo yetu huenda yakawa mazuri before end of the season.
Bila shaka mwenyekiti, pia swala lingine ambalo ningeweza kukuuliza ni kwamba Mombasa hii imekuwa ina uzoefu wa kutoa wachezaji wa timu ya Harambee Stars. Miaka chache zilizopita hadi wakati huu hatujaona mchezaji wote tajika kutoka eneo hili la Pwani. Je, shida iko wapi? Manake tumezoea kuna kambumbu hapa sana, kuna wakina Robert Mambo alitokea hapa, wakina Rama Salim walitokea hapa na wengineo. Mara hii wakina Douglas Mutua vile vile. Raundi hii hatujaona kwenye Harambee Stars kama kuna wachezaji kutoka sehemu hii. Je, changamoto ni nini?
I think changamoto kubwa huku tukirejea nyuma ilikuwa ni wrangles. Wrangles, I think they don't build. Wrangles zina haribu. Kwa hivyo kulipotokezea wrangles, I think wakati wa Ali Mbarak pamoja na marehemu Hatim ya leadership, I think watu ilitoka ile interest ya football na wakafocus ni mambo mengine. Kwa hivyo hata sasa hivi utaona kuwa one of the kidogo city ambayo kidogo hairidhishi upande wa usalama ni Mombasa, kwa sababu vijana wengi wamejihusisha na mongokaa na drugs na wamejihusisha na vipanga pia, criminal. Sasa hii yote kwa sababu huku nyuma mpira ulikufa, na I think upande wa infrastructure pia, I think viwanja vingi kama kulikuwa na police ground, Shimanzi kule Kisauni, several grounds ambazo vijana wetu walikuwa wakicheza mpira, zote zilikuwa grab kwa sababu ya zile wrangles ambazo zilisababisha timu nyingi sana zife. Kwa hivyo at that huku nyuma it will be very difficult for us kuproduce national player. So kwa hivyo that is the major reason ya hii kitu. Na alafu pia jambo lingine ni I think ni umaskini, na kwa sababu zamani watu walikuwa wanajitolea kama binafsi, I think kidogo watu wakazuia mifuko yao. Naam.
Kama mwenyekiti basi una mengi sana ya kufanya ili uweze kurejesha hadhi ya spoti hii ya kandanda katika eneo hili la Pwani. Na pengine nikuulize, ukisema kwamba vijana wameweza kushiriki mihadarati na kuingia katika zile shughuli mbadala, unakusudia nini kufanya? Manake lazima tayari umeshajua shida ndio hiyo. Wewe kama chairman wa kambumbu katika eneo hili unakusudia kufanya vipi?
I think jambo la kwanza nitafanya ambao nimezungumza na director wa development, Coach Kimanzi, tuta initiate in introduction coaching ya macoaches pamoja na football administration, kuwa wale vijana wanapata the proper leaders wa kuongoza, either team manager ama whoever. So we are going to train those guys so that kuwe na proper leadership in the team. Kwa hivyo ile kitu pia twafanya ni kuwa tuwajaribu create from each team kuwe na structure. Structure hii ndio itasaidia kwa sababu tumepeleleza na tumechunguza kuwa wale wanaosimamia pia si katika watu wazuri. Kwa hivyo pia wanachangia wale watoto kuharibika. Kwa hivyo these are the things ambazo tuwajaribu kuja nazo. Alafu pia I think tumezungumza na Swahili Pot. They are ready to accommodate na kutrain hawa vijana rehabilitation, yani waeleze yani ubaya wa drugs, ubaya wa criminal na other things ambacho what we are trying to do is ni counter attack so that in future after 2-3 years at least hizi criminal itaenda chini. Naam.
Pengine
Tumekaa several meetings na yeye anaitwa CS Ambani wa sports and is very cooperative and I think ametupa hope kubwa sana kuwa county watasponsor around 3 to 4 million county league so that to run vitu vyetu smoothly. Kwa hivyo yeye is very cooperative, hata ametuambia to partnership na yeye wa issue kama ya infrastructure. Kama county they are ready leo tufanya I think kurehabilitate some of the grounds ambazo zimeharibika sana. Kwa hivyo wao watatoa lile grader, sisi tuta partnership na wale community ama zile shule ambazo zina zile ground kidogo tuzirehabilitate. Kwa hivyo ametupa hope na is ready to work together Improve our football in Mombasa. Mimi nashukuru sana, namshukuru Mwenyezi Mungu ni kuwa sisi kama team, I think tunafanya kazi pamoja. Mfano kama treasurer na youth rep hawakuwa kwenye mrengo wangu, lakini we are working very very well na wanani respect na ninawa respect kwa sababu I think wao wamewekwa pale na clubs. I have to respect them and we are coordinating very very well. Issue kubwa, I think even our NEC to cooperate, lakini we are going for AGM this end of this month. I think we need to change katiba kwa sababu kuna mvutano mkubwa baina ya kurun Division 2 na regional. Kwa sababu what I believe as a chair ni kuwa zile clubs ambazo zinacheza regional pamoja na Division 2, they vote for us as a chairs. So it's our responsibility to run regional and Division 2. It is not the responsibility of NEC. Kwa hivyo hapa I think nataka kumuadvise our president aje wazi na tukubaliane kwenye NEC kwa, I mean, kwenye AGM yetu tutapitisha vipi ili hizi wrangles ambazo nazishuhudia for in several region zipotee, kwa sababu I think one of the challenge ambayo iko hapa Coast Region ni Division 2 na regional. I think I'm not involved na it's just one man show, anapeleka everything ni yeye. I think NEC Mgendi na president tuje round table. Mimi sikatai, hata sasa hivi ukinitoa it's okay, lakini iwe ni kikatiba, kisheria, I'm ready for that. I think wajua kila mtu ana uelewa wake. I think mimi nilipochukua leadership nilisema nita cooperate the way I'm cooperating with the other officials in my team and that's what I thought. Lakini currently mambo ambayo yako ground ni kuwa the former regime is running Division 2 na regional, which is very very, I think is very very bad kwangu.
Hivi kwamba wale ambao mliwatimua, mliwashinda kwenye election iliyopita bado wanajihusisha na hali ya kufanya kambumbu hapa Mombasani.
And paka evidence we have.
Basi kama chairman, pengine niseme hapo umezembea kazini ama vipi?
I think sijazembea. Mimi ni mtu napenda amani, sipendi wrangles, kwa sababu hata yule shetani ana supporters wake. Utakavyokuwa mtu wa Mungu wewe ujue pia kuna shetani na ana supporters wake. Kwa hivyo ile kitu kikubwa I think tukifanya hii AGM ita solve hii issue once and for all, kwa sababu NEC, you are not supposed to run Division 2 ama regional. NEC tuletee mazuri from headquarters, utuletee huku chini. Kwa hivyo kuna mambo ambayo yafanyika kama sasa hii wametengeza regional league ya wanawake, I was not involved. Shona? Sasa na mimi si mtu wa fujo, sipendi fujo. Shona, hii ni area yangu ya Mombasa. Nikisema hapa hakuna mtu kuingia, hakuna mtu ataingia. Lakini we should not go to that extent, kwa sababu football brings people together. Kwa hivyo hata ile regime ambayo imetoka, kama watakuja kwangu waseme wanataka kurun ama wanataka matchcom, why should I deny? I can't deny them, lakini kufuatwe proper procedure. Nisione watu wana run without my knowledge.
Pengine niseme swala hilo ni swala la kutatanisha kweli, manake utapata kwamba wale ambao waliweza kutimuliwa kwenye afisi bado wanajishughulisha na hali ya kuendesha mambo ya kambumbu katika kaunti hii ya Mombasa. Hivyo basi pengine tuweze kuzungumza pia na afisi kuu ya kandanda kupitia rais ambaye yuko saizi Hussein Mohamed. Pengine kuna haja na haraka sana ya dharura ili tuweze kutoa mizozo kama haya katika uendeshaji wa mpira. Mambo kama haya yanahujumu maendeleo ya kandanda. Umesikia chairman akisema kwamba NEC wake ambaye anajulikana kama Mgendi na regime iliyopita bado wako katika shughuli za kuendesha futboli. Sasa je, kazi yake itakuwa ni nini? Ni changamoto na ni swali kwako pia, sio rafiki yangu Harold Ndege, pengine uweze kuangalia mambo hayo yatakuwa ni vipi. Bwana mwenyekiti, haya tumeweza kuzungumza moja kwa moja na afisi pia waweze kukusaidia katika hali hiyo. Na tunapozidi kuendelea mbele, bwana mwenyekiti, hebu niweze pia kujua kutoka kwako. Unaonaje FKF iliyopo na ile ambayo ilikuwa inaongozwa na ambaye sasa alitoka Nick Mwendwa, Hussein Mohamed anawapeleka vipi?
I think mwanzo we want nataka kumpongezi So far I think for almost 5 to 6 months anapeleka hii shirika la FKF wonderful, anajaribu. Na ishara moja ni kuwa tulipokuwa tunacheza ile international game, na sasa pia tunaona zile derby kama Gor na FC, I think viwanja vinajaa and I think kuna mwamko fulani, expectations za Wakenya ziko juu na anajaribu. Na kitu kikubwa I think yeye anajaribu ni kuwa aliachiwa zile FKF ikiwa inadaiwa pesa mingi, na yuajaribu kurefund hiyo pesa, na at the same time anatafuta sponsors to come on board. I think ametupromise hapa Mombasa kuwa atatujengea AstroTurf moja FIFA standard. I think we were lucky as Serani itajengwa hapa ikishirikiana pamoja na Morocco. Sasa kuna kamati ambayo it's going to be formed. Kwa hivyo tunaona matunda yake and we do appreciate. Kwa hivyo I think tuna hope mzuri for the next 4 years mpira wa Kenya I think utabadilika. I think hata under 20 imeenda Cairo last week na tumeona wameperform. Vipi wameperform? Kwa sababu wamefunga. Hata kama wamefungwa eventually, lakini at least they have scored. So it means yani standard ya mpira ya Kenya inaanza kuja juu. Naam.
Kenya itakuwa mwenyeji wa CHAN mwezi wa 8, mwezi wa 9 mwaka huu. Na CHAN sana sana wale ambao wanacheza na kushiriki pale ni wachezaji ambao ni wa local players, wale ambao wanacheza katika ligi hizi zetu za Kenya. Je, unakusudia ama makusudia kwamba pengine kuna wachezaji watatoka katika eneo hili lako la Mombasa ama vipi?
Upande mmoja ni kuwa it's almost too late, lakini upande mwingine is not too late, kwa sababu mtu ukiperform extraordinary I think you will be selected in the national team. Kwa hivyo hapa sasa hii kuna standards za league zetu zimeimprove and I think tuna around two teams ambazo ziko National League na one ambayo iko Premier League. I think from there tumeona quality kama leo Bandari inacheza na FC. I think kuna quality ya footballers. Hopefully I think watakuwa selected in that national team. Naam.
Sasa mwenyekiti, hebu na tuweze kugeuza upande wetu na tuangalie Congo Boys. Sasa hivi mna lengo la kufikia wapi? Manake naona mnajizatiti sana, Congo Boys wako katika shughuli nyingi sana. Wewe ndio mwenyekiti. Wengi wanasema kwamba ni timu ya mwenyekiti ile, wajua sasa lazima ifanyiwe mbili tatu. Kuna complaint ambazo zimetokea kwamba mwenyekiti, timu yako mbona inapata favors nyingi sana mpaka sasa hivi wakicheza wanaogopewa kwa ajili ya favors ambazo huenda wanapata kutoka kwa seme officials hivi. Maoni yako ni yapi?
I think hizo ni allegation ambazo haziko sawa. Leo tunacheza na Navy. Kama utakuwa na time, nenda ukaiangalie Congo Boys. I think sifa yangu mimi kama kiongozi huwa sipendi favors and I don't look for favors. Mimi husema kuwe na free and fair game, haki kabisa itendeke kwenye ground. Yule ambaye atakayefungwa na yule ambaye atakayefunga ni sawa. I think hivyo ndio nimeinukia, ndio kuona at least hii ambayo currently office ya Mombasa ni corrupt free. We don't need any corruption. I think nimefanya meetings na ma referees. I think nimewapa challenge kuwa wawe free and fair so that at least 2 to 4 badge za FIFA zije hapa Coast ama hapa Mombasa. Naam. Kwa hivyo kama ingekuwa inakuwa favored, I think tungekuwa tunachukua ligi ya Division 1 sahii. I think so far tuko number 9 na hatutateremka, na hiyo the other time tulikuwa around number 4, sahii tume drop to number 9. Kwa hivyo ingekuwa mimi ni kiongozi corrupt na nataka timu yangu ipande, I think it was the right time hizi 6 months kuhakikisha kuwa Congo Boys imeenda na National League.
Kwa hivyo Congo Boys umesema bado watasalia katika Division 1 pale. Maoni yako siku za usoni, tuseme miaka miwili zijazo, ni maoni gani? Manake lazima kila mtu ambaye ako na timu, anaendesha timu, anaazimia kwamba pengine timu yangu ifike katika Premier League. Wewe unaona miaka miwili kutokea sasa hivi Congo watakuwa wapi?
I think the quality football ambayo inachezwa na Congo iko juu sana, ni ya quality ya Premier League.
Na jambo kubwa ambalo, challenge kubwa ambayo Congo Boys wanayo ni sponsor. Hii ndio inafanya stability ya players haiko stable, na hii inatu cost a lot kwa sababu sometimes huwa tunakosa hata kuwapa allowance wale ma players kwa sababu simple we don't have a sponsorship. Tuna hope kuwa hopefully labda Pepsi they'll come on board kutusponsor hata kama ni 50%. Hopefully, we are not sure up to today, and I think tumeongea pia na Kitui Flour Mill waje on board watusaidie, lakini it's a very big challenge, sio kwa Congo Boys peke yake, kwa timu zote hususan za Mombasa. I think zina very big challenge, na hapa ndo nimezungumza na President Hussein Mohamed, he should come up with format ya kusaidia hizi timu, kwa sababu bila ya usaidizi from FKF financially itakuwa very very difficult. Naam.
Wewe mwenyewe tuseme kwa sasa hivi ukiangalia, manake naona pia muda unatupa kisogo. Wewe kwa mtazamo wako sasa hivi kuna tetesi nyingi sana kuhusu match fixing. Wewe kama football administrator katika nchi hii, nataka utoe maoni yako. Unaona hii vipi, unahisi vipi? Kwanza wewe ni mtu ambaye unaendesha timu, uko katika ligi. Sasa pili, wewe ni kiongozi wa mpira hapa Kenya, na lazima kuna mtazamo fulani ambao uko nao. Hali hii tufanye nini? Manake imekuwa ni changamoto sana.
Asante sana. Naonavyo umaskini I think inasababisha mambo kama haya kwa sababu mtu hana alternative. I think kuna upande wa ulevi, si ndio bana? Nitakupa tu mfano. Shaona ile ambao wakali sana ni whisky, si ndio? Lakini it is very very expensive. Sijui kama tumeelewana. Kwa hivyo upande wa sports I think kama sisi tutalipa hawa wachezaji vizuri, then ile corruption ama match fixing itateremka chini, kwa sababu one of the thing ni kuwa wakati wetu na wakati huu uko tofauti. Sahii kuna betting. Betting is one of the reason ya kufanya ma players wanafanya match fixing, kwa sababu wakifanya betting zao huwa wanataka zile results zile zende vile according to their betting. Kwa hivyo hizi pia zina cause nini? Match fixing. I think it's too wide. Kama Mombasa it will be very challenge kama chama na Mombasa kui solve, kwa sababu reason kubwa I think serikali pamoja na national pamoja na FIFA, they should come up with a format ya kufix hii mambo ya betting. Na betting na football naona sasa zimeenda karibu zinaenda sawa, kwa sababu wana sponsor wanafanya hiyo. Kwa hivyo I think hiyo ni challenge kubwa sana. Kwa hivyo lakini kama sisi tutawalipa vizuri players wetu, I think match fixing itakuwa very big challenge, kwa sababu match fixing mtu ukimpa tu 5,000 ama 10,000 anafanya match fixing, lakini kama leo atalipwa 50 ama 100,000 per month, match fixing yake itakuwa too expensive na hatofanya. Naam.
Mwenyekiti, swali ambalo ningetaka pia ulizungumzie kwa wakati wako huu, kwa muda huu wako, timu yako moja imeshushwa kutoka Premier League mpaka NSL na ni wanaitwa Mombasa Olympic Ladies. Na si ishara nzuri kwako kama kiongozi ambaye ungetaka kuona timu zako zimefika kwenye Premier League na wanashiriki pale na wanatua vikombe na pia kupata championships. Je, nini imefanyika? Mbona hivi? Manake Mombasa Queens wamekuwa katika Premier League, Mombasa Olympic Queens wamekuwa katika Premier League, sasa hivi wameshushwa. Wewe maoni yako ni yapi na ni kwa nini?
I think tunahuzunika sote. I think na si ishara mzuri, lakini challenge kubwa nilikuwa it's too expensive timu kuwa kwenye Premier League, manake they travel a lot. Huwezi fananisha timu za Nairobi na Kakamega, Kisumu, Nakuru, lakini they have to travel all the way from Mombasa to Kisumu, all the way from Mombasa to Kakamega, all the way from Mombasa to Nairobi. Yani they travel a lot. So this means they need a sponsor. Na kitu ambacho mimi kama mwenyekiti nitakifanya kwa haraka ni takaa na stakeholders, kwa sababu we need anything ya timu we need to plan. Kama hatuto plan then we are going to fail. Kwa hivyo tutahakikisha kuwa Kuwa hii incident ambayo imetokezea kwa Mombasa Olympic isitokezee tena. Kwa hivyo tutakaa na stakeholders wa ajaribu tutasaidiana vipi na hiyo team ambayo ziko juu, kwa sababu pia NSL team zetu mbili zile, Mombasa Stars na Mombasa United, zote ziko kwenye dilema ya finance. Kwa hivyo kuna challenge kubwa, I think, na hakuna si, it doesn't mean kuwa tuna ukosefu wa sponsors hapa wako, lakini the approach, I think tutawa approach tuangalie watatusaidia vipi.
Sasa ukimalizia, Mombasa ni Bandari ndio wako kwenye Premier League, tuko na Bandari, alafu tulikuwa na Mombasa Olympic Queens. Sasa umesalia na Bandari peke yake kwenye Premier League. Ungetaka kuona mfumo wako baada ya miaka 4, ungependa kupandisha timu ngapi kwenye Premier League?
Mimi target yangu, Mungu akipenda, at least tuwe na 4 to 3 minimum ziende Premier League, lakini hii yote yatakana well planned issues, kwa sababu nitatoa tu mfano mzuri ni kuwa Marine Queen ambao KPA Bandari Queens, I think wanapanda. Kwa hivyo hapa inaonyesha ni ishara gani? Inaonyesha kuwa timu yoyote ikipata proper leadership, proper sponsor, ni rahisi sana kupanda. Kwa hivyo Bandari Queens wamepanda simple because wana proper sponsorship from KPA. Kwa hivyo Mombasa Olympic kama lao wao wangepata proper sponsorship, I think wangechukua number 1, I think number 2 to number 3 ama number 4, wangesalia kwenye Premier League ya wanawake. Kwa hivyo kama nilivyosema ni kuwa challenge yetu ni hiyo, na target zetu ni after 3 to 4 years at least tuwe na around 3 to 4 teams in the Premier League.
Tukimalizia kabisa kabisa, uzungumzie masuala mawili hapa. FIFA hivi majuzi wameshusha Muhoroni Youth viwango, wakaenda mpaka chini kule, sijui hata ni division ngapi kule, kwa ajili ya match fixing na mambo kama haya. Kuzungumzia hiyo pamoja, zungumzia pia na hali ambavyo ungetaka ushirikiano wako na NEC uwe katika Mombasa, kisha utamalizia mwenyekiti.
Ushirikiano wangu pamoja na NEC, mwanzo I want to congratulate him kwa sababu yeye alichaguliwa chairman wa beach soccer na mimi ni member. I think hata nyumbani kwako wewe na waifu wako, ile mambo ya kuachana huwa ni last option, lakini sio kwa tamuteti, huwa mnateta, lakini mnaweka mambo yenu ndani na mna solve. Ile kitu kikubwa nataka kumwambia NEC ni kuwa is a good person, is a very good person. Ani approach tukae pamoja, na nimejaribu kumapproach several times, lakini anani avoid, na kitu kikubwa ni kuwa mimi sijateta na yeye. What I need him to come on board, tuangalie the way forward, lakini kama itashindikana, I think national office iingilie, sio kugonganisha watu, kupatanisha watu, tuwe pamoja, wacha sheria ifate. Shaona kama masala ya division 2 na regional ndo inaleta utata, then ni responsibility ya national office ije on board, hiyo wazi. Kama ni yeye NEC, mimi nitamrespect na nitamfuata, na kama ni sisi chairs, yeye pia tufanye nini? Atu respect na twende pamoja, tufanye kazi pamoja. Naam.
Hujazungumzia swala la Muhoroni Youth na FIFA.
Muhoroni Youth, I think kuna mambo ambayo they are beyond us. FIFA wana mechanism yao ambao wanachunguza kama timu iko corrupt ama haiko corrupt. Sasa huko mi siwezi kuwatetea, lakini kama wao wamekuja na wakathibitisha kuwa Muhoroni walikuwa match fixers team na wakatoa evidence, then ni Muhoroni wafate proper procedure ya kwenda kotini na kuappeal. And they have right, na bora tu wafanye nini, watoe evidence. Sasa jambo kubwa hapa ni kuwa tujaribu sana sisi timu zetu za Kenya tusilengwe na FIFA. Kwa hivyo pia nataka kuambia FIFA pia, apart from wanachunguza na masala ya match fixing, pia waje on board watusaidie. I think kilio chetu sisi kama wao walifata all the way to Muhoroni the team, waje Mombasa wasaidie Mombasa Olympic. Wana hiyo access ya kusaidia. Kama wanashtaki Muhoroni, Ifungiwe. Kwa nini wao kama FIFA hawezi kuja direct wakasaidia hizi timu za Mombasa? Kwa hivyo it's both ways. It's not one way tu kuwa FIFA wao kazi yao kubwa kuja direct kwa timu, hata ikupitia labda kwa FKF. Wamekuja wakasema Muhoroni they are match fixers, kwa hivyo tunaiadhibu. Kwa hivyo kama wanaweza kuadhibu timu, pia wasaidie timu.
Wadhamini pia.
Exactly. Walete wathamini na watusaidie. Kwa hivyo hii should go to direct to FIFA president, aisikie message yake inatoka kwa president wa Mombasa FKF.
Mwenyekiti, malizia.
Mimi nitamalizia ni kuwa what I want to say ni kuwa I think Mombasa tuna challenge nyingine ambayo ni kubwa sana ya two leagues. Ya two leagues. I think kuna two leagues. I don't know other counties.
Two leagues inamaanisha nini?
Kuna FKF League na kuna Association League ambapo
Changamoto hii imekuwa siku zote, hata siku za Maniki imekuwa.
imekuwa, lakini nasikia other region, other counties sasa kwa sababu tulikuja pamoja. Kwa sababu hii challenge inatupa sisi changamoto kubwa sana kuhusu viwanja na sponsors tu kuja on board, hawajui exactly wa support nani exactly.
Waende kwa nani? Hivyo basi wewe usifanye fanya juhudi basi ukutane na mwenyekiti wa association na wewe na muweze kukuwa na mikakati, manake inawachukua nyinyi wawili kuketi chini na NEC na mtengeneze hapana haja ya kukuwa na ligi mbili ambazo zinaendelea kwenye kaunti moja.
Naam.
Hiyo ni mzozo, mgogoro na mpira utaweza kunawiri.
Exactly. Sasa wajua Waswahili wanasema kuwa mficha uchi hazai. Shona, mimi nimeamua approach chairman wa association na nimekaa naye na nikamweleza facts kwa nini huji on board tupeleke ligi moja ya FKF so that watoto wetu wawe na future. Shona, kwa hivyo nimejaribu kutumia diplomacy sana kuja.
Mnapatana mpatani.
Tunapatana. Mimi siteti na mtu by the way.
Na unaona mazungumzo yenu yanafua dafu ama?
Hata mimi NEC hayajafua dafu kwa sababu yeye according to yeye ni kuwa anasema hiyo ligi ni yake na ataendelea. Kwa hivyo nimemuinvolve pia ambaye alikuwa anataka vice chair Twaha aje on board I solve hii issue. I think nimemention pia kwa president afanye effort I solve hii issue. Naam.
Asante bwana mwenyekiti. Huyo alikuwa ni mwenyekiti Al Amin. Huyu ndio mwenyekiti wa Football Kenya Federation katika eneo hili la Mombasa Pwani, na ni mwenyekiti ambaye amechaguliwa hivi majuzi mwezi wa 12. Amesimulia, ameelezea waziwazi ni yapi ambayo anaweza kuyatenda sasa hivi, makusudio yake pia katika siku zijazo, na pia umesikia ameweza kuteta sana kuhusu mambo mawili matatu, hususan kwa sababu ya NEC wake na pia vile vile kwa timu hizi ama ligi ya associations. Najua safari hii Hussein Mohamed na timu yako mnaelewa mambo haya bayana. Hivyo basi kuna haja muweze kufanya kila juhudi ili kwamba tuweze kukuza mpira wetu, tuwe na ligi moja ya FKF ambayo inakuwa recognized na FIFA, na hii itachukua zaidi ya nyinyi kuzungumza tu. Njooni mashinani, mketi chini na hawa, muweze kuwa na gumzo, muweze kuwasilisha mapendekezo ili kwamba tuwe na ligi moja ya Football Kenya Premier League. Hapana haja kabisa ya kuwa na mzozo kwenye mpira. Mizozo hizi ndio zinaweza kutuangusha sana kama nchi kwenye hali yetu ya kutaka kukua kama nchi moja bora katika kandanda. Mimi nimekuwa ndiye naongoza interview hii kwa sasa. Jina langu ni Nico Kelo kutoka LTN Sports. Tunasema kwamba this is your sports arena. Kila kitu michezo, iwe mchezo aina gani, tutakuletea papa hapa. Hivyo basi usikae mbali nasi kila wakati, hadi wakati mwingine tutakapokutana, tunasema ni halamsiki.